Tumerejea, mgeni wangu ni Inspector Haroun. Nilikuahidi kwamba tukirejea katika hii sehemu ya pili, nataka nimuulize kwa nini kwenye ngoma zako Inspector, ni kitu ambacho tumekizoea na tunakipenda, lazima misosi itajwe mle.
Ya, unajua kwanza kabisa, unajua mwili haujengwi na matofali bwana. Of course mwili unajengwa kwa menyu, kwa msosi. Na hata kwenye kalenda, hata kwenye dunia inaazimisha siku ya chakula duniani, sio hakuna siku ya njaa duniani. Kwa hiyo mimi nilijikuta tu identity yangu napenda sana kutaja taja misosi, alafu nikiweka ile kwenye mistari naona inakaa vizuri zaidi.
Inakaa
Watu wengine wanahisi kwamba da jamaa mzee wa kumelu kumelu sana nini.
kumbe hamna.
Lakini najikuta hivyo. Na hata ukiangalia kwenye uandishi wa mtu mwingine unakuta anataja kitu fulani sana.
Yeah. Of course ni kitu kizuri sana unakuwa una
Ya ile ni identity inatokea tu, msanii unajikuta uko kwenye line hiyo.
Yeah.
Kitu kingine pia mi hobi yangu, najua mimi na hobi napika na yani mi hobi yangu ni kupika.
Okay.
Yani hata home na familia kuna kipindi watoto wanakuwaga wana misi, bwana leo msosi bwana atupikie baba leo bwana mama weka pembeni, kina Nasi kina Shadia kina ile ya mkoja yake anajua rafiki yangu yule.
Unakorofisha mzee. Kweli?
Kwa hiyo wakati mwingine yani unakuta nimerudi home naambia sasa leo Bimdashi leo asali wa moyo kaa pembeni, wacha engineer niingie, na wana enjoy sana yani msosi wangu.
Mm. Okay.
Hata yeye mwenyewe wife ana enjoy sana. Kwa hiyo sio by professional mpishi, lakini nimejifunza kupika na napenda kupika.
Mm. Okay.
Katika vitu mimi navifurahia, cha kwanza hobi yangu kupika, cha pili kudrive.
Mm.
Halafu iwe kilomita 1000, 2000, yeah.
Okay. Ah. I see. Uko mbele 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 ya safari huko. Mungu atakapojalia tutafanya kitu. Inabidi uwe na show ya kupika wewe.
Hiyo itakuwa nzuri.
Afu itakufaa sana.
Tena na kukabidhi hilo jukumu kama unaweza. Tukae mezani tu tunafanya kitu kimoja kikubwa tu.
Itakufaa. Mm.
Tutakuwa tunaalika wasanii kama hivi na wakorofishia pale fresh.
Mm, yeah.
Tunafanya show moja safi tena live kabisa, wanashuhudia wenyewe. Bwana leta hichi, weka hichi, weka hichi, weka aina yoyote ya msosi ambao mtu anapenda.
Hatari.
Na nitakualika siku moja wewe muone mambo yangu, utafurahia tu.
Aise, nitafurahi sana kumuona Asali wa Moyo. Tutamuongelea baadaye Asali wa Moyo alimpataje. Ndio mkewe by the way, ni jina la wimbo wake, lakini Asali wa Moyo ni mkewe ambaye ndo wanaishi naye na wana familia pamoja.
Yes. Yes.
Miongoni mwa historia kubwa kabisa katika muziki wa Bongo Flava ambao haiwezi kusahaulika ni uhasama ambao ulitokea, ulizalishwa kati yako na Juma Nature.
Yes.
Na umeniambia kumbe Nature alikuwa mdogo wako wewe.
Kabisa.
Unaona? Lakini baadaye mkawa kwenye Walumendago pamoja like Creek.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni uhasama wa kiuadui kabisa kwamba watu mmemaindiana, ama ilikuwa ni kama muziki ulivyo?
Unajua kwa wafani wetu tuseme, kwa mashabiki walikuwa wameenda deep sana kiasi ambacho hata wao wenyewe walikuwa wanalipuana ngumi huko.
Mm. Kweli?
Yeah, lakini sisi kama sisi pamoja tuseme management yangu na management ya Nature, wao vilikuwa vinazungumzwa.
Mm. Yeah.
Unajua chini ya jua vinazungumzwa vitu vingi sana.
Yes, yes.
Na hiyo imetokana na style, identity ile.
Mm.
Zamani watu walikuwa wanashindwa kucompare style za huyu Juma, huyu Inspector, kwa sababu ni watu ambao tumekuwa kwenye clique moja.
Au Inspector, yeah. Mm.
Na hata shule alikuwa na sekondari alikuwa anasoma Juma, ni jirani na mtaa ambao nilikuwa naishi mimi. Kwa hiyo hata ile chimbo zile moja moja alikuwa anakuja kupiga chimbo kwangu.
Oh.
Bana leo kajisikia kachoka, akija kupiga chimbo anakuja mtaani.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaa pamoja kwenye uandishi, style nyingi za uandishi. Hata siku moja ukimwalika Nature anaga ubishi kwenye ile, anajua.
Mm.
Kwenye nyimbo nyingi za uandishi, hata ukisikia uandishi wake kwenye hili game unaipata kabisa identity ya Ngangali mule.
Mm-mm.
Unapata tone fulani ya Ngangali.
Okay.
Kwa hiyo ni aina ya style cha kwanza zilikuwa zinaleta sababu ya kufanya ionekane kama ni watu ambao tunafanana, na huyu kamuibia huyu, huyu kamuibia huyu.
Mm. Okay.
Jambo ambalo si kweli.
Mm.
Kila mmoja alikuwa na uwezo wake. Kwa hiyo Mashabiki sasa wakaanza wao kutushindanisha, au wao wakaanza kuweka competition kwamba Nature mkali, Inspector mkali, Nature mkali.
Yeah.
Sasa kuna wale wa kwangu wanaonikubali mimi zaidi na kuna wanaomkubali Nature zaidi, na sisi wote ni mabalozi wa TMK. Sasa wao wakasahau ile background yetu, sisi tumetokea wapi na umoja wetu. Sasa na maisha ya mziki, ile competition ya mziki ikawa imetuachanisha, yani hatukutani ile face to face hivi. Kwa hiyo ule uadui ukaonekana hawa ni kweli wana beef, wana uadui.
Wana beef wao. Yeah.
Kwa hiyo wao wenyewe kwa wakawa wanagombana nini nini nini. Of course tukikutana juu ya jukwaa ilikopo kila mmoja anashambulia kweli. Yule bwana, yani hiyo backstage hiyo hatukutani, yeye yuko backstage upande wa pili, mimi niko upande wa pili.
Yeah.
Na tukipanda pale wapambe wetu wanasema watu wamekamiana kweli. Na nikitimua vumbi langu mimi nilikuwa natimua kweli, naye akipanda alikuwa anatimua kweli. Sasa ile kitu ikaenda. Of course sisi ni ndugu, familia zetu, family friend na nini. Nikaona kwamba mimi kama mkubwa sina haja ya kuonyesha kwamba na conflict ya kweli na huyu ndugu.
Yeah.
Japokuwa hii kibiashara ni nzuri, lakini watu watujue tu kwamba tunachuana majukwani, lakini sisi ni wamoja.
Yeah.
Japokuwa mimi ni kati ya wasanii ambao kwa kipindi kile nilikataa kabisa kujoin kwenye ile TMK. Walifanikiwa kumshawishi Karama akaingia kwenye TMK Wanaume Family, lakini mimi nikagoma kabisa.
Ukagoma.
Baada ya kutoka kuongozwa na Masai, nikaona bora nibaki kama solo artist, nitafute management nyingine, nibaki kama msanii wa kujitegemea, kwa sababu nishajua njia, mihimili, wapi naingia wapi natoka, nitafute watu wa kunisaidia kazi, nikajisimamia mwenyewe kuliko kwenda kwenye crew ambayo ina watu wengi, ambayo naona kama kimaslahi mimi naweza ikaniumiza.
Yeah. Ikakuumiza. Yeah.
Unaona, kwa sababu nishaona kwenye wengi kuna mengi, japokuwa umoja ni nguvu. Kwa hiyo ikaenda ushindani ushindani, baadaye wakaona sasa iko haja ya kufanya collaboration ya hii chemistry, tuwakutanishe hawa watu. Na kweli ile nyimbo ikawa ya kihistoria, ni nyimbo ambayo Mzee wa Busara remix.
Mzee wa Busara remix.
Ile ngoma ilitoka.
Nani ambaye ali organize? Majani mwenyewe au nani?
Yes, ile ngoma baada ya kutoka wakaona kama KR alichana mule, lakini hajaitendea haki, itakuwa vyema zaidi, japokuwa alifanya vizuri, lakini itakuwa vyema zaidi tukiwaweka hawa mahasimu wawili.
Okay. Mzee ulipiga vezi kali sana.
Sawa. Sasa baada ya kuingia ngoma ile ilivyotoka sasa, watu ndo wakajua, ikawa kwanza ngoma ya historia la kwanza, alafu watu wakajua huyu ni Nature, huyu ni Inspector, wakajua sasa pale sana tu.
Hatari sana, hatari sana. Yeah. Unakumbuka hiyo vezi? Hebu nipe mimi.
Hichi kichwa si kompyuta bwana.
Hebu tupe mzee.
Bobo Sara mzee Ndumba Juju, mtu wa kuwanga wanga, zuga yake ni mganga jadi, mila na dawa za miti shamba, mtu angenga domo msharishari na rabsha, aombe kwenu mboga chumvi sukari bisha upoteze maisha. Hata kama mahitaji yake ya akiba harahara jirani mchotee japo kibaba, anapaka wake huyo akili ya nyau. Basi nyumba pili tunazika mtu au tunamsahau.
Namsahau.
Bubu Sara karasara mtu ajara yumpweke mkeke mte mweupe yuko maja lara kutwa kushinda kwenye bao tu anabadili mikao tu.
Lala.
Mzee wa busara huyu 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 huyu, vitoto vikipotea mtaani vinatolewa chini ya mbuyu. Ana kazi ana kibarua, anaishiishi vipi kama si ugagura unamsumbua? Zake ni chuma urete, akinunua kitu rastandika kwenye kibanda cha chinga, muuza fegi pipi machungwa, faida yote ya kwake. Juma mwambie mama Haruna ingize ndani watoto mapema. Mzee wa busara akakorofishana na kina John Mjema, yani ni off off mtana mashaka tele. Sijui kwa nini huyu mzee kawa na loya kwa kele. Mzee wa busara
I say.
vishawishi vimemkuta mpaka kafanya msara. Mzee wa busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga.
I say.
Mzee wa busara, yes,
Hatari sana. P-Funk alitisha sana pia
yeah, alikaa vizuri sana kwenye beat ya.
kwenye mdundo.
Ni kati ya maproducer ambao wana sikio zuri na mziki huko kwenye brand.
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa anafanya beat za tofauti sana, na hata watu waliokuwa wanasaidiana nao kazi alikuwa anawaambia bwana, piga touch hizi.
Yeah. Yeah.
Anajitahidi kila siku kubadilisha mitindo ili kutengeneza ile identity.
Kafananishi beat yule.
Niseme tu ni kati ya maproducer ambao waliweza kuitengeneza sasa hiyo identity, tukaipata hiyo raza ya Bongo Flava. Kwa sababu kwa kipindi kile Kenya wenzetu walikuwa na genge, sijui tukienda South Africa Kwaito, sijui Nigerian wana sound yao, sisi tukawa hatuna sound.
Yeah.
Tunafanyaje ili kupata kitu chetu ili ipatikane hiyo Bongo Flava? Ndio ikapatikana raza sasa ya Tanzania ambayo ndio hiyo Bongo Flava. Ukisikia kwa MJ Records unapata toni zile zile, ukija kwa P-Funk unapata toni zile zile, ukienda Soundcrafters kwa Enrico, Enrico naye ametutoa mbali sana.
Yeah.
Ni kati ya maproducer ambao wamepiga nyimbo nyingi tu kama Wimbi la Njaa na Mtani Jirani ya Richiwani, nyimbo nyingi zingine za hata Kigeto Geto original version imetokea kwa Enrico.
Sana sana sana. Okay.
Alafu baadaye ikaja sasa nyimbo kama ya ZB ile original version ya kwanza alifanya kwa Enrico. Kwa hiyo na yeye ni kati ana mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia, ukiambatanisha maproducer wetu wa zamani, watayarishaji wetu wa zamani ambao tulikuwa tunafanya nao kazi.
Yeah.
Enrico naye ni mmoja kati ya watu ambao wamesupport huu muziki.
Okay. Inspector, una hits nyingi sana. Tukianza kuziorodhesha hapa, mimi tutajaza daftari, lakini miongoni mwazo ni Asali wa Moyo.
Ndio. Yeah.
Wakati hatujaanza kuzungumza kwenye kamera, umetupa kisa kidogo tu cha Asali wa Moyo. Kumbe ni true story pia na inamhusu mkeo.
Yeah. Yes, you know, Asali wa Moyo ndo wife na ni hadithi ya kweli kabisa ambayo imenitokea mimi mwenyewe.
Okay.
Na kiukweli kabisa bwana, mimi sijawahi, watoto wa mjini wenyewe wanasema sina kazi mbaya. Sijawahi kubogi katika kuchagua. Asali wa Moyo akaja akamfunika geti kali. Na geti kali mwenyewe akasubiri naye akatoa big up kabisa, akasema da, hapo umeoa mke mzuri.
Okay. Akatoa saluti hapo. Unajua kuchagua.
Of course, na ilikuwa hard time kidogo kwa familia yake kunielewa, wife wangu ambaye niko naye, kwa sababu ya kazi ambayo nilikuwa nayo.
Okay.
Unajua kuna wazazi wengine walikuwa hawako deep na hii miziki yetu kwa kipindi hicho, naona kweli napompeleka mwanangu ni sehemu salama, hii sehemu itakuwa ni sehemu sahihi kweli.
Yeah.
Lakini baadaye nashukuru Mungu walinielewa, lakini takriban ule uchumba wa kuibana ibana karibu miaka 3 4, kila nikijaribu kumwambia bwana nipeleke posa, ananiambia subiri subiri kwanza.
Okay.
Kumbe vikao vilikuwa vinaendelea vya kunijadili ambavyo yeye hakutaka kuniambia, akaona kama hata ni discourage kwa sababu ananipenda.
Kweli, kweli.
Of course baadaye ikaenda, huwezi amini, nilivyokubaliwa sasa kupeleka barua na kufunga ndoa. Kuna jambo ambalo nililifanya kubwa tu kwenye familia kiasi ambacho hadi baba mkwe sasa akawa ameniamini 100%, akaona kweli huyu ni kijana ambaye tunaweza tukaishi naye, ni kijana ambaye yani tunampeleka mtoto wetu sehemu ambayo ni nzuri kwa mtu ambaye makini.
Kachukua point 3 zake muhimu. Yeah.
Kwa hiyo huwezi amini tukawa marafiki sana mimi na baba mkwe.
Okay.
Yeah, wenyewe tuna mpaka sasa hivi watoto wangu wale wajukuu zake wanamtaniaga Shada boy, Shada boy, anaitwa Mzee Shada.
Okay, Sugar boy.
Sasa tumekuwa marafiki kiasi ambacho ni mzee fulani charming hivi, mzee ambaye anapenda kukaa na watoto na nini.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa rafiki yangu sasa na ni kama mwanawe wa kwanza, kwa sababu wife wangu mimi ni ndo mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ananiambia bwana wewe ndo first born wangu.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tuna ukaribu, tunasaidiana. Wakati mwingine hata yeye akijihisi yuko bored kwenye zile vitu virefu zile, tunaitana bwana njoo hapa nini, tunakaa tunazungumza kawaida. Watu wengine wanashangaa, bwana huyu baba mkwe wako kweli wewe? Yaani kama rafiki yangu amekuwa ni baba yangu, lakini kama rafiki yangu.
I see. Yeah.
Na hivyo kwa sababu baba yangu mzazi ametangulia mbele ya haki, Mzee Rashid Juma Kaena, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo yeye ana play part kama baba sasa hivi, na ni mtu ambaye nimekuwa wa karibu sana.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hawakuwa na nia mbaya, walitaka kujiridhisha au kuthibitisha kwamba wanapompeleka Asali wa Moyo yule anaenda sehemu salama, sababu washikaji zangu wenyewe wanamuitaga Kichungwa.
Bishada wanampeleka sehemu sahihi.
Mm.
Maanake sio wanampeleka leo kesho anarudi na manundu na karatasi juu. Lakini wakakuta kwamba wamempeleka sehemu sahihi, na takriban sasa hivi tunakaribia kucelebrate miaka 20 sasa anniversary yetu.
Bana, hongera sana mwanangu. Si kazi ndogo ujue.
Ni kati ya ndoa ambazo zinazungumzwa zimedumu zaidi. Namshukuru Mungu, niseme alhamdulillah, kwa sababu si kwa juhudi zangu peke yangu, pia ni juhudi za mwenzangu.
Mm.
Big up alipo Asali wa Moyo, nadhani atakuwa anaangalia ChillnaSky, au sio?
Yeah, of course, of course.
Ataingia kule YouTube kucheki interview. Kwa hiyo mama mzaa chema aliweza kuvumilia udhaifu wangu akaubeba, na mimi nikabeba udhaifu wake.
Yeah.
Tuko pamoja mpaka leo. Alafu najivunia kuwa naye kokote pale, kwa sababu kila nikiwa naye huwa namtanguliza mbele, alafu watu ile zile mimi najisikia faraja tu.
Kweli kweli.
Ukimtanguliza alafu ukiona watu na sio napita na mtu, watu wamekausha tu, inakuwa mbaya kidogo.
Umekosea kuchagua eh. Kwa hiyo hapo inaonyesha kama una kisu, una pini.
Kwa hiyo nashukuru bwana. Nashukuru pia na yeye amekubali kukaa kwenye mazingira ambayo tumeweza kufight wote pamoja.
Mm.
Ni mtu ambaye anakubaliana na mazingira yote, kwa sababu ukimwangalia kwa mtazamo tu unaweza kusema da, huyu kweli atalumagia ugali na kachumbari huyu.
Sure, sure. Mhm. Mm.
Siku ukipitisha nini bamia ataweza, lakini of course ngangari ameweza kudumu mpaka leo tupo.
Eh.
Anakaanga na nini kila kitu, mambo yanaenda. Kwa hiyo nimemwandalia wimbo mmoja kwenye album yangu mpya na mcelebrate, ambao tutakuwa tuna kwenye video atahusika zaidi yeye pamoja na familia yake.
Ah, okay. Ah.
Mpaka sasa hivi tuna watoto watatu, lakini mimi na watoto wanne.
Watoto watatu.
Kwenye zile mechi za nje, unajua ujanani, ujana maji ya moto. Tanisamee ndugu watazamaji. Ujana maji ya moto, nilicheza cheza mechi za nje kidogo, nikapata mmoja anaitwa Hanil.
Ukapata mmoja. Okay.
Huyo Hanili amemaliza form 4 saizi. Yuko vizuri na mkubwa niko naye, lakini saizi anakwenda kwa mama yake, tupo.
Mm.
Yule mama yake ameshakuwa mzazi mwenzangu.
Yeah.
Sasa hivi niko na Asali wa Moyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watatu, ninamsikia anatajwa Nasri hapa ndio wa kwanza.
Kuna Nasir, kuna Shadia, alafu kuna Irham.
Aha. Mhm. Aha.
Irham ndo mdogo sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Nasri wa kiume, Shali wa kike, Iram ni wa kike pia.
Wa kike. Ilham, yeah.
Irham.
Yeah.
Mhm. Lazima nitamke vizuri. Bana, hongera mzee.
Asante sana mzee. Na mimi
Miaka 20. So una album mpya inakuja na kuna wimbo kwa ajili ya kucelebrate miaka 20 na Asali wa Moyo.
yes. Yeah. Yeah. Watu najua wana, niweze kusema katika game kidogo watu wana miss. Sisi tuliofanya nyuma kidogo, of course tuna fani wetu ambao kama nyinyi wengine mlikuwa shuleni, saizi mna shughuli zenu zingine.
Mm. Yeah. Yeah.
Tuna rafiki zetu wengine wako mawizarani, wako majeshini, wako wapi.
Mm.
Kwa hiyo tunakutana nao. Kuna wenzetu tulianza nao safari kwenye industry, wengine wakawa wafanye shughuli zingine kama kina KST na nini.
Yeah. KST yuko wapi?
Lakini yupo mwana wa Komba ana biashara zake, ana maroji yake nini.
Lakini hapa hapa Tanzania.
Yupo Tanzania, anasafiri, anarudi, lakini ni watu ambao yuko vizuri.
Kiufupi uko vizuri yani. Okay.
Yaani senti mbili tatu za kubadilishia mboga.
Azimpigi chenga.
Azimpigi chenga. Na njia ya chooni ya watoto inawiva kila siku.
Okay.
Panachimbika, watoto wanaenda msalani, wanarudi, wakikaa sebleni safi wanacheka.
Okay.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Kwa hiyo bado sisi tunataka tuweke thamani ya muziki. Kuna wadogo zetu kwenye industry wanafanya vizuri na wameweza kutengeneza hii likawa soko na wakatoka nje ya mipaka ya Tanzania, wametuletea heshima, lakini nawashukuru na wao wanatambua uwepo wetu.
Mm. Mm.
Lakini pia unajua mwisho wa siku muziki hauna mpaka.
Yeah.
Haijalishi umekaa takriban miaka mingapi. Napenda sana kunukuu sentensi ya rafiki yangu mmoja, ananiambiaga, bwana we hata ukikaa miaka mingapi, style yako ukiimba ni kama, yani mimi nasikia kama ndo umetoka leo na assume kama hiyo ni hit song.
Mm. Kabisa.
Unajua
Mm.
ukitafuta inspector, tumejaribu kutengeneza ma inspector au Juma Nature, unawakosa kwa sababu hawezi kupita kwenye hiyo identity.
Ni ngumu mno.
Ukisikia oh, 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 unajua huyo ni Juma Nature.
Yeah. Mm.
Ukisikia unajua Inspector Haroun.
Inspector wewe yani.
Ukisikia kitu kidogo tu, kitu kidogo, unajua huyu ni Nature.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuliweza kujitengenezea zile sign zetu na identity yetu na mitindo yetu ambayo tulitengeneza mtaji wa mashabiki.
Okay.
Umeona? Na tumshukuru Mungu kwamba sisi tulitengeneza hiyo toka hizi platform zingine hazijaja mpaka zinakuja tunakutana nazo.
Mm.
Sisi tulikuwa tumeanza kusend music, tunaingia Kwenye email, internet cafe, unaulizwa half an hour
au nusu saa au saa nzima au robo saa.
au saa nzima au robo saa, unakaa pale kwenye internet ndo unafanya mambo, oya muda umeisha, unaongeza tena hela.
Muda umeisha. Yeah.
Sawa. Lakini sasa hivi watu wanaperuzi kiganjani tu kwa bando lako la jelo tu, unaweza ukatuma kwenye magrupu kama 200 alafu unasema una wimbo mpya.
Easy kabisa.
Kwa hiyo hapo ikawa kama kimbilio la hii sanaa yetu. Kila mtu anakuja, mwingine mule ameshapata school fees yake ya mzee, anakuja kuichezea huku baada ya kuendelea na masomo. Kwa hiyo kidogo kukawa kuna kavurugu fulani katikati, mara wakaja kusema mziki wa zamani mkali, wa sasa hivi mbovu, wa sasa hivi mkali, wa zamani wamepitwa na wakati. Asikwambie mtu, mziki unaweza ukaimba hata una miaka 100 kaa Bi Kidude. Sanaa haipotei. Ndio maana unaona mzee Charles Mopao Koffi Olomide akifanya leo kama mpya. Tuna nafasi ya kufanya sana na uwezo upo, lakini haijalishi umekaa siku ngapi.
Yeah.
Sisi wengine bado tunaishi kwenye mziki. Kama mimi nasema niko kwenye industry na nimefanya album, lakini nimefanya ngoma nyingi sana na album zaidi ya 3. Na kijana ambaye na producer ambaye namtoa anaitwa Damson Notation ambaye nimefanya naye kazi kama 2 hivi 3, lakini sijataka nikurupuke kwanza kuziachia kwenye media au kwenye social network huko kwenye nini.
Okay.
Nilitaka nafasi ya ule wimbo wa kuweza kufanya kipindi wakati muda wa saa mwafaka ambao naona kabisa hapa nikifanya hapa sasa itakuwa ndio timing nzuri na nitapata kile ambacho nakiona nimetakiwa kufikia au level ile nimetakiwa kufikia. Sababu tunaulizwa maswali mengi. Kwa nini Wakongwe mkitaka kurudi amrudi kwenye level zile sijui nini? No, sio kama haturudi kwenye level zile. Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa hatupewi hiyo support, hatupewi hiyo exposure. Watu walikuwa wametengeneza cheni yao, walikuwa wana baadhi ya wasanii wao ambao wanaona mzunguko huu ndo tutawapa deals, mzunguko huu tutawapa shows, mzunguko huu wale wale tu, cycle inazunguka. Sasa hapo hao wengine uchumi wao utakuwaje? Wanaendeshaje biashara zao? Nawezaje kufanya video nzuri kwa Adam Juma au kwa Hanscana wakati sina kitu ambacho kinaniingizia nikafanya video ya milioni 10, 15, 20 au budget ya kufanya ya milioni 20, 30.
Wakati uingize hela. Kweli.
Nahitaji kufanya hivyo, lakini basi ngoja niendelee na business zangu zingine, watu wananihitaji. Kikubwa cha kuomba ni uzima na uhai. Akitokea mtu atafanya investment kuwekeza kwangu hapa, nitarudi kuwapa burudani na kitu ambacho wanachoweza kufanya, ili mradi watoto wasiathirike, familia iende, wapate ambacho wanatakiwa kupata, elimu, afya bora na mambo mengine ambayo mahitaji yao ya muhimu na msingi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukaonekana kama tumeyumba Wakongwe, tumepotea, lakini bado tuna uwezo, tuna vitu vingi, na ndio maana wenzetu wanatuwakilisha kama kina Sugu, Professor J, kila siku naona unatoa, naona. Na sio kama wengine hawatoi, lakini ile kasumba ililetwa kiasi ambacho wengine walikuwa hawapati hizo nafasi.
Okay.
Baadhi ya Wakongwe wengine pia walikosa ile power ya management ya watu ambao wanaweza kuwapush kuwaweka pale, kwa sababu kitu kina mabadiliko na tunayakubali mabadiliko yaliyokuwepo kwenye industry, naona, lakini bado nafasi ipo na nguvu ya kufanya ipo, umeona. Kwa hiyo bora ufanye kitu kibank kiwepo, umeweka stock, ukija ukirudi watu wameona umerudi.
Okay.
Kwa hiyo tupo kwenye game na tunaendelea.
Inspector kaongea vitu vya msingi sana kuhusiana na ukimya wake. Ujue kwamba sio kwamba kwa sababu husikii nyimbo akitoa mfululizo sidhani kwamba ameacha. Ana rekodi, ana album karibu 3 zipo ndani ya studio, na tutarajie labda pengine tutaziona mojawapo ama zikiendelea kutoka, au sio? Inspector, mimi nataka usituache kabla huja ni kutupa verse either ya Asali wa Moyo wa Mtoto wa Geti Kali. Nataka nione namna ambavyo unamsifia mwanamke mzuri.
Okay.
Chagua mwenyewe utatupa ipi?
Mimi ukitaka hapa zote tunaweza ukapata, kwa sababu house verse moja moja.
Basi tupe zote moja moja. Tuanze na Mtoto wa Geti Kali alafu tumalizie na Asali wa Moyo.
Yes.
Kamera yako hii hapa.
Nasimama mbele ya umad jamii na kadamnas, nahisi kuvuja jasho jembamba na mtiririko wa kamasi. Sio siri kwa mtandao Inspector nimeuawa kikatili kwa kumpenda mtoto wa kikara mbamba mweusi, uso soft usio chunusi, natural kara chotara Mrefu mng'avu mng'avu, maji ya kunde kenda iwani sekunde. Kwa Obey Oysterbay Masaki, binti huyu mtanashati, mbwa mkali, geti kali, mambo safi, super, sio dizeli. Usafiri wa kifahari, chesa mayai, vyova bata ndani na kiyoyozi. Kila siku akitaka gari ana chenji, Korando, Rolls Royce, Range, mara Mercedes Benz, wakati msela kabwela, kaja mbanani, maisha uswahilini, Temeke mikoroshini, sina hata baiskeli, domo gundi limejaa mate ute, alafu nashindwa kumweleza ukweli. Story mimi na huyo shughuli zinapanda ile kijivu. Sometime demu ananiuliza, Inspector, sema basi unataka. Mimi nabaki a e i o u, nabaki na kigugumizi nikimcheki wakati kaweka pause. Oh, oh, oh. Eh bwana we. Amini. Tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioja, asali wangu wa moyo tuko pamoja. Penzi letu lilikumbwa na vikwazo sana, sisi tulivumilia wala tukuachana. Walikwambia kila siku na badere wasichana, uliwapuuza ukujalia ozana. Hao wanoko hao walishazusha vingi vioja, asali wangu wa moyo tuko pamoja. Na kwenu nishareta mibarua, majibu nkajibiwa, nimekubaliwa. Nachongoja wewe na mimi tufunge ndoa, shakuna kwalishashindwa kutia doa. Wengine walikuja kwa kijigamba, uliweka masikio yako pamba. Wengine wakadiriki hata kuniponda, eti unampenda Inspector Fukara, eti unampenda msanii Uchwara, anaishi mikoroshi. Bwana ChillnaSky, usiondoke, au sio?
Asante sana Inspector. Nilichokigundua mzee, husahau mashairi yako hata kama ni nyimbo za zamani kiasi gani.
Ya, unajua kwa mfano kama mimi ninapokuwa kwenye stage, hamna kitu ambacho watu wanafurahia.
Yeah.
Mimi waga, yani mimi na masaa mawili au matatu. Kwa sababu mimi kwenye zile shows kubwa ambazo napewa labda dakika 3 au dakika 5, wananipunja kwa sababu kuna watu wangu wanataka wakumbuke vitu vingi.
Yeah. Kweli kabisa. Kweli.
Unakuta megamix yangu ina uwezo, mimi na uwezo wa kukaa kwa stage masaa mawili na nikafanya performance watu wakafurahia. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. Nitakushirikisha sana mzee wa ChillnaSky.
Okay. Anytime, anytime.
Tunataka kufanya ronji sasa baada ya ile janga kutulia la COVID-19.
Okay. Corona.
Mwenyezi Mungu amejalia Tanzania sasa hivi tunarudi kwenye nomo, tunarudi kwenye hali yetu ya kawaida.
Yeah.
Nimshukuru sana kiongozi wetu wa nchi, rais wetu, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, Dr.
Yeah.
John Pombe Magufuli kwa muono wake wa mbali na kusababisha kwamba mpaka dunia ikaona kwamba mzee wetu ameweza kupiga kazi na kuwa na maamuzi mazuri madhubuti ya kufanya mpaka hatujatetereka. Manake mzee saizi tungekuwa kwenye lockdown hapa, nisingekuwa nagonga juisi wala kwenye hiyo ChillnaSky wasingeniona online.
Isingewezekana, yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo niseme tu kuna kitu kikubwa kinakuja cha Inspector Haroun Babu, anniversary ya miaka 20 ya ndoa pia tuna launch sasa na albums.
Okay. Okay. Wow.
Kwa hiyo watu watapata vitu vipya. Mashabiki zangu msikonde, maana mmekuwa kila siku mkipiga kelele. Unajua maswali mengi tunaulizwa. Mshikaji wangu Feruzi anasema hawa watu mbona kila siku si wanatuuliza sisi, unatoa lini ngoma, mpaka wanakela sasa.
Hey, inaudhi.
Unaelewa?
Naelewa.
Lakini sasa ni fan, anakuuliza kwa wema. Yaani unavyomuona mtu anakugasi, ina maana yake watu bado wanakuhitaji kwenye industry, watu wanakutaka kwenye game.
Yeah. Mapenzi hayo. Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, niseme kwamba tuna nafasi ya kufanya uwanja mpana sasa hivi.
Okay. Sure.
We ukibana huku unaileta kwa ChillnaSky, naipandisha kwenye nani huku watu wataona.
Kabisa. Kabisa.
Umeona?
Yeah.
Na pia tunapatikana kwenye platform ya Boomplay sasa hivi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapiga simu wanahitaji hizi ngoma zetu za zamani.
Yeah. Zipo nyingi unaweza ukazipata.
Kwa hiyo ukiingia Boomplay kule, ukiandika tu Inspector Haroun Hit Song, una download mzigo wako pale, unaendelea kula burudani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni nafasi pia. Tutaingiza album nyingi tu zile za zamani, Simulizi la Fasaha, Nje Ndani. Album yangu ya mwisho Pamba Nyepesi ni album ya kihistoria ambayo ndio iliniingizia mpunga mwingi, manake za mwanzo kidogo tulikuwa mpunga unagawanyika, huu uende Masai, huu uende, lakini ile ndio ilikuwa ya kwangu mwenyewe.
Yeah. Ehe, hiyo iko wako mwenyewe.
Kwa hiyo ilinipa manufaa makubwa sana ambayo Of course mziki bado naudai, lakini kuna investment nimefanya.
Okay.
Unajua si watu wengine sio wa kuweka plain kila kitu.
Yeah, sure.
Lakini of course mambo yapo ambayo hata mimi siku moja nikificha uso, nikitangulia mbele ya haki, watoto wangu watajivunia kwamba baba alituachia hichi, hichi, hichi na hichi.
Okay.
Kwa hiyo maisha yanaenda.
Okay. Wow.
Yeah.
Of course una deserve vitu vingi kwa talent ulionayo na kwa makubwa uliyoyafanya.
Yeah. Yeah.
Inspector Haroun, respect kubwa sana.
Nawakaribisha sana. Tutawaambia tu wapi itafanyika events, lakini tunatarajia ifanyike maeneo ya Temeke kule kule.
Okay.
Tutawaambia wapi inafanyika event. Tuko katika maongezi na tunaangalia sasa wizara yetu pamoja na baraza letu la sanaa wanaruhusu vipi mchakato mzima wa watu kuendelea na burudani.
Okay. Yeah.
Zeni mambo yakikaa nomo kabisa, tutawaletea burudani.
Okay.
Yeah.
Asante sana Inspector kwa kuchill na mimi leo hii. Nafahamu kwamba tungeweza kuongea mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana tujavizungumza, lakini kwa sababu muda ndo hivyo unatushika mkono, tuishie hapa.
Na yeah. Au tutoshe.
Asante sana na tunasubiria mambo mapya kutoka kwako na kila laheri katika vyote unavyotarajia kuvifanya.
Na mi nashukuru sana kwa time yako na nashukuru pia kwa wewe kujali na kunitafuta.
Yeah.
Niwashukuru pia teamwork yako yote mnaosaidiana hapa, kwa sababu unajua ulinitafuta kwa ukarimu zaidi na mimi sikutaka kuoji sana nani ni vipi, lakini nimeona vitu vyako ambavyo vinaenda kule vinatusaidia kutangaza zaidi na watu wataona.
Yeah. Sure. Yeah. Sure.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa time yako nawe pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikushukuru pia na wewe mtazamaji wa ChillnaSky ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa. Tukutane tena next time hapa hapa. Tutakapokuwa na nani basi, kama kawaida kuna mengi utafahamu katika mgeni wangu ajaye. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Kwa heri.